Huku sehemu mbalimbali za nchi ya Kenya zikiendelea kupokea mvua ya vuli, washikadau katika sekta ya hali ya hewa wakisema mvua hii itaendelea kwa wiki chache zijazo, huku kaunti ya Machakos ikitarajiwa kupata kiwango kikubwa zaidi cha maji.
The focus for Machakos was we expect enhanced rainfall. Enhanced means more than what we normally get.
Hiyo wakazi wa kaunti hii na taifa lote kwa jumla wanahamasishwa kutafuta mbinu bora za kutega maji haya ndiposa waweze kuyatumia wakati wa kiangazi.
The people from agriculture and livestock also gave from the amounts I had forecasted. They gave whatever seeds the farmers should use.
Baadhi ya wakazi haswa wakulima wanaeleza kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuteka maji ya mvua, kwani wanaweza kuyatumia maji hayo kunyunyizia mimea zao.
Niwe nikipanda kila kitu chote, nikipanda matunda, nikipanda mahindi, hata nikipanda mboga naweza kuwa na maji mzuri.
Anthony Mwangangi Kieti ambaye ni mwanajeshi aliyestaafu na kuzamia katika kilimo anaeleza umuhimu wa kuteka maji kwani shamba lake linahitaji maji mengi.
I'm a retired KDF officer na hapa kwangu tunafanyanga kazi mingi ya ukulima na hasa kwa ajili ya hii climate change nafanyanga ile kazi ile njia inaitangwa water harvesting.
Mwangangi ana mbinu kadhaa anazotumia kuhakikisha kuwa anatega maji atakayoyatumia baadaye.
Kwa shamba nafanyanga ile zinaitangwa tight ridges, na hiyo mafunzo nimepata kutoka kwa Ministry of Agriculture pamoja na officers kutoka hapa Katumani Karo.
Manufaa ya kutega maji ya wazi.
Hii mambo ya water harvesting ni muhimu sana kwa ajili wakati kiangazi iko, hiyo maji kama hauna fish pond kama hapa kwangu, hiyo maji vile vile unaweza kutumia kunyunyizia mboga hata mahindi ile umepanda unaweza kufanya kuharvest na, I mean kuirrigate naye.
Jacinta Mutua akituelezea jinsi anavyotumia maji ya mvua anayotega kutumia tangi moja aliyoweka katika boma lake.
Niko na tanki ya maji na hii maji naitumia kwa matumizi ya nyumbani kama kufua nguo, kupika, kuosha vyombo na pia natumia kupea wanyama wangu wanakunywa kama ng'ombe, mbuzi na pia naitumia kwa kunyunyizia mimea ambayo niko nayo kwa shamba langu.
Jacinta ni mmoja wa wakazi wa eneo la Mwania walionufaika na kuchimbiwa bwawa la maji na serikali ya kaunti.
Na pia niko na dam ambayo tulichimbiwa na county kupitia kwa MCA wetu, na hiyo maji huwa inatusaidia kwa kunyunyizia kwa shamba letu.
Analalamika bwawa hilo halikukamilika kwani kuna karatasi zinazofaa kuwekwa kwa mabwawa hayo ndiposa kuzuia maji kupenyeza kwenye ardhi.
Na changamoto ile niko nayo kwa hiyo damu ambayo tulichimbiwa ni hiyo maji huwa inaisha kwa haraka. Mvua ikinyesha kidogo, hiyo maji huwa haitulii, inakunywa kwa mchanga inaenda tu, huwa haitusaidii sana. Wakati mvua ni nyingi, ndio huwa inakaa kwa kipindi cha 2 weeks hivi, alafu inaisha. Kwa hivyo tungewekewa kama zile polythene papers, hiyo maji ikae kwa muda, inaweza tusaidia sana hasa kwa shamba langu.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.